Unaoendelea hapa wa hospitali, tueleze ni wa kufanyia nini?
Mjengo huu tunaupatia jina Mashujaa Complex. Mashujaa ni jina inatokana na hapa Nyandarua kulikuwa na mashujaa wengi wale wa Mau Mau, na kwa hivyo tukaunganisha hilo jina na mjengo huo kwa sababu ni kama pia hii itakuwa shujaa yetu.
Niangalie. Niangalie.
Nyandarua hatuna level 4 5 hospital. Tuko tu na level 4 mbili, ambaye moja ni hii hospitali na ingine iko kule Engineer. Kwa hivyo tunataka sasa ku upgrade hospitali hii kuwa level 5. Na huu mjengo ndio utatusaidia kwa sababu ndani yake sasa tutakuwa na ultra modern facilities kama vile maternity ya kisasa pamoja na surgical section yake, theater yake moja mbili hivi, na tutakuwa na mahali ya oxygen plant. Naona wakati wa COVID tulikimbia kimbia hapa na pale kutafuta oxygen. Sasa tutakuwa naye hapa, na pia tutakuwa na inpatients ile ya wamama, vijana, I mean, watoto wadogo, wanaume, na pia hata kando yake tutakuwa na isolation area. Kwa hivyo kumaanisha kwamba hii ndio mashujaa yetu. Tukimaliza mjengo huu, nafikiri hali ya afya katika hospitali yetu itakuwa katika kiwango kile.
Watu wangapi wanaweza kuhudumiwa kwa wakati mmoja wakati ambapo itamalizika?
Tungependa kuanza mara moja kwa sababu tuko na hali ya mshike mshike sana kuhusiana na mambo ya afya. Hata hivyo, tutakapomaliza tutakuwa na vitanda 500 katika hospitali hii. Kwa hivyo ni mradi mkubwa. Wakati huu tunatarajia tuanze hata kama ni level 2 3 ianze, na lakini tukimaliza ni kuonyesha sekta zote za hospitali zitakuwa kitanda hapa.
Na ulipoingia ulipata ilikuwa imefikia kiwango gani cha ujenzi?
Ilikuwa karibu level ya 3 hivyo, lakini tumezungumza na yule contractor ambaye anaendelea, tunaendelea kumlipa zile pesa tunaweka, na yeye ni mtu mzuri anasongesha tu. Wakati huu tumeweka kama milioni 200 mwaka huu katika bajeti hii, na ndio unaona bado tunaendelea. Tulikuwa na hii tumeahidiwa milioni 500 na serikali kuu, lakini mpaka sasa hawajatoa hata kidogo. Lakini kuna matumaini kwamba hivi karibuni watatoa sehemu yao ili tuweze kukamilisha mjengo.
Swali la mwisho kuhusiana na afya. Katika baadhi ya kaunti unapata miradi inaanzishwa na gavana mmoja, mwingine akiingia kidogo inatelekezwa. Kwa nini wewe umeona umuhimu wa kuendeleza ile miradi ambayo umepata watangulizi wako wameanzisha?
Vile nilikwambia ni kwamba mimi ni mzaliwa hapa, nielewa shida za Nyandarua, na shida kubwa ni hali ya afya. Kwa hivyo singeweza kutema mradi huu, bali ni kukamilisha na kutoshelesha na kufanya watu wetu wapate afya. Ndio unaona wakati niliingia nimekwambia kwa hii muda ya miezi 6 tushanunua madawa ya milioni 50. Na wakati huu tunazungumza na wewe kuna oda tumepeana ya milioni 32. Hivyo ni kuhakikisha kwamba watu wetu mahali popote walipo, iwe ni hapa, iwe ni health centers, iwe ni dispensaries, kuwe na madawa na pia kuwe na wafanyikazi kama vile madaktari na wafanyikazi wengine wote. Hiyo ndio kitu ambao wakati tulikuwa nazunguka watu wa Nyandarua walituambia mkiwa katika kazi hiyo mjali sana mambo ya nini ya afya, na tunafanya vile waajiri wetu walituambia.
Naam. Asante sana mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Naam, kidogo nakaa kama shetani, nimetoka Nyandarua nimefika hapa studioni, lakini kwa dakika moja moja katika harakati ya kumalizia. Mwangi, nianze na wewe kuhusiana na masuala ya afya, ujumbe wako kwa wananchi wa Nyandarua ni upi kuhusiana na ile mikakati iliyowekwa na serikali ya sasa?
Kwa kweli Mashilimo, mambo ya health tumewekea seriousness na mambo ya health, kwa maana katika assembly tumepitisha bills mbili, Health Administration Bill na hiyo bill ingine ni ya Health Improvement Fund Bill. Hii ya kwanza ni ya kusaidia governor na serikali kujua mipango kamilifu ya vile mambo ya administration Ugawaji wa dawa na nini yote itawezekana. Hii ya pili tunasema ya kwamba kwa maana hospitali ya Engineer Ol Kalou na zingine zinaokota pesa mingi sana. Hii pesa tunataka iwe inasaidia, inarudi recouping back kule kwa hospitali, inasaidia kuinua ile hospitali. Kwa kweli tuko na mahospitali ambayo tunajenga na tunajua ya kwamba Ol Kalou tunataka kuimprove iwe referral hospital, na katika county, kila sub county tumesema ya kwamba tuta improve kila hospitali katika sub county to level 5, na tukifanya hivyo tutakuwa tumesaidia wananchi. Pili, katika health centers na dispensaries tunazidi kujenga mingi ili wale watu wako na maugonjwa kidogo kidogo at least waache kuenda kusukumana katika referral hospital, katika sub county hospitals, wapate katika ile ground kule kuwe kama kule nchi ambazo zinaangalia mambo kamilifu katika mambo ya health.
Wapate zahanati. Asante sana. Na Maureen, wewe kama naibu mwenyekiti wa kamati ya barabara katika kaunti ya Nyandarua, utawaambia nini wananchi kuhusiana na mikakati ambayo inaendelea ya kuboresha barabara
Asanti. Barabara kitu ya kwanza tulikuwa na kama vile Badilisha amesema, barabara zetu zilikuwa hazikuwa kubwa kulingana na kiasi venye inafaa, lakini watu wameitikia, wametoa barabara na zinajengwa, haswa barabara za MCAs ama za county zenye governor anatengeneza, hiyo anajaribu kabisa, kwa sababu chakula zetu zinaweza kutokea kwa hizo barabara. Lakini kama vile tuliona juzi wa president akienda kufungua barabara kutoka Ndunyu Njeru kwenda Geta, hiyo itafungua uchumi wetu wa Nyandarua.
Nyandarua?
Kwa hivyo tunaomba serikali kuu na pia serikali ya county tujenge laboratory ya materials zetu za barabara ili tuwe tunaweza kujenga rami katika kaunti yetu ili chakula zinaweza kutokea vizuri na uchumi unaendelea juu.
Naam.
Asante.
Asante sana Maureen. Mheshimiwa Wanjiru, swala la elimu haswa ya chekechea, yani ECD, kuna idadi kubwa ya watoto ambao bado hawajasajiliwa. Ujumbe wako ni upi kwa wananchi kuhusiana na mikakati mlioweka kama bunge la kaunti kuhakikisha watoto zaidi wanasajiliwa kwenye elimu hii?
Mashirima, nashukuru sana na wananchi wako pale Umoja wanakuangalia, wamesema nikusalimie, wengine hapo Jubilee. Lakini tuseme kwanza foundation ya watoto ni muhimu sana kwa sababu county government tumesema kila mwaka tunajenga chekechea between 25 and 30 per year ndio watoto wetu wapate foundation. Na wakishaingia kwa primary school, mwaka huu tumeintroduce bursary ya form 1s because tunasema 100% transition to form 1. So tunasaidia wale wazazi wako chini sana ndio waweze kupeleka watoto wao form 1. Hiyo tumeanza hii mwaka na Governor Kiarie Badilisha, na pia bursaries on bursaries. Tumeweka kati ya milioni 6 na milioni 10 per ward ndio tuweze kufanya maneno ya basari. Kwa hivyo masomo tunaendeleza vizuri na foundation yetu iko salama, na ninashukuru sana. Mungu awabariki.
Naam, asante sana. Ni wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Nyandarua wakiwa tu wanatueleza ile mikakati ambayo inaendelea katika bunge la kaunti ili kuhakikisha kwamba mipango ya serikali ya kaunti iweze kufanikishwa. Wanjiru Ndirangu, mwakilishi wadi wa Kereita, Mwangi Nyaga ambaye ni kiranja wa wengi katika bunge hilo, na Maureen Mugaki ambaye ni mwakilishi wadi ya Geta. Asanteni sana kwa kuungana nasi na asante sana mtazamaji kwa kutazama. Jumbe niliziona zimeingia lakini muda haunasi, itabidi nizisome wakati mwingine. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.